Watu wangu, kama wewe huwaambii watu wangu upanga unakuja wauliwe, ni wewe, wao watakufa kwa sababu hawakujificha, lakini hata damu yao iko katika kichwa chako. Ni sawa? Ewe watchman, unaambiwa uwaambie watu mambo yameharibika, upanga unakuja. Kama wakijificha na wao na kama wakikataa kujificha na upange uje uwaue, damu itakuwa katika kichwa chao. Are you hearing me? So you are elders, clergy, ni nyinyi conscience ya nchi yetu. Ikiharibika ni sawa, watu watakufa, lakini nayo damu yao itakuwa katika vichwa vyenu na changu. Lakini tukiwaambia wakatae kujificha, hiyo ni shida yao, watakufa na dhambi ni zao, damu ni yao, kwa sababu tuliwaambia na wakakataa. We, nyinyi watu wa Mountain mlio hapa leo mmeitwa na Bwana Kaguthi, mambo yakienda vibaya katika Kenya ni juu yenu. Yakiwa mazuri, Mungu abarikiwe, abarikiwe na Mungu atukuzwe. Lakini yakiharibika na hamkuambia, ni juu yenu. Tuna sasa viongozi. Viongozi nyinyi na mimi. Why is Kenya going wrong all the time? Ni kwa sababu ni nyinyi tunaambiwa katika hata kitabu cha Mungu. Tumeitwa kazi ngumu, lakini hatuangalii. Umasikini unaendelea miaka 50 iliyopita mpaka tukapata uhuru. Tumekuwa wazee, but we are not doing enough. Kuna watu wanasumbuka, we are not doing enough. Na tunaendelea kuendelea kuendelea. Kwa sababu gani? Ukisoma katika mlango katika Ufalme wa Kwanza mlango wa 22, ukitaenda utasoma, kulikuwa na mtu aitwaye Ahabu, akaita watu wake akawaambia, nataka kwenda kupiga vita. Akasema sasa lazima nitafute manabii waniambie mambo yangu. Akawaita akawauliza, je, nataka kwenda kupiga vita, niende au nisiende? Akaambiwa na manabii 400, 400. Nyinyi ni watu 100 tu, 400. Wakamwambia, mfalme, enda vitani utashinda. Mfalme akawaangalia, ni kweli niende? Enda. Hata kulikuwa na mwingine ambaye alijifanya ni mzuri sana kumuonyesha, akafanya mifano ya vile atakavyokuwa akiwasukuma adui zake. Kaangalia, hebu niangalie, kuna mwingine hapa ambaye amebaki. Oh, kuna nabii mmoja aitwaye Mikaya. Yuko wapi? Huyo najua huyo anitabirii vizuri, lakini mwiteni anitabirie. Akatumaniwa watu wakaenda kumuita, wakamwambia, wewe unajua everybody amesema mfalme aende vitani na atashinda, kwa hivyo hata wewe useme hivyo. Akasema, la, haya nitasema. Haya, kumuona akamwambia, wewe najua wewe unitabirii vizuri, wewe najua ni adui yangu, bla. Sasa niambie, niende vitani au nisiende? Mwambia enda. Enda tu, utashinda, nitashinda, utashinda tu. Enda. Lakini akamwambia, wewe sema ukweli. Sema ukweli kama unavyosema. Akamwambia mfalme, nikwambie, usiende. Ukienda naona kama watu wako kama mbuzi kondoo wasio na mchungaji wakikimbilia huko milimani, na yeye na shepherd wao hayuko, kwa sababu utakufa baba, usiende. Akasema, niliwaambia huyu anitabirii vizuri. Pigwa kofi, pigwa bwana. Akasema, unataka nikwambie zaidi? Wewe enda na usirudi.
Aya, tia jela, natiwa jela huko, anaambiwa na hali chakula nusu mkate, lakini ni sawa, lakini hurudi. Ahabu alienda lakini hakurudi, alishindwa. Tunajua mambo yalivyo na hatusemi. Wewe unakaa hapo kwa sababu unaweza kuwa ni mmoja wa wale 400 waongo. Mimi siogopi hayo nikisema hivyo. Walio nyumba hii ambao ni watu wa waongo, wamekuja kwa mambo yao mengine, au kusikia tunasema vipi, na hawatafanya yale ambayo yanatakikana, ambao wamekuja hapa, sorry kusema hivyo, hata ikiwa umekuja kwa pesa, ondoka, enda na pesa zako huko na wewe. Yeah, tunataka watu ambao ni sawa. Ukumbuke Gideon alivyoambiwa na Mungu ya kwamba wewe tunaenda vitani, na tukienda vitani wewe chukua watu hawa wengi hivi na waende ukawajaribu uone kama wako sawa. Ukiwapeleka katika mto wanywe maji, angalia vile ambavyo watakavyokuwa. Watakaomba maji wakinywa na kunywa kama ng'ombe au mbuzi na wanyama. Futa hao wale ambao watamsifu Mungu ndio wachache wakaenda vitani na wakashinda, Gideon na pamoja na watu wachache. Kwa hivyo hata sisi watu wachache ambao tuko tunasimama juu ya mwamba Mungu mwenyewe tunaweza kushinda. Yes. Sasa kazi yetu ni ngumu. Watchmen. Watchmen. Sasa nataka kuwauliza maswali magumu. Walio nyumba hii ambao wanataka kuwa ma watchman wa Mungu wasimamishe mkono. Wale ambao wataki na wakae. Sasa Lawi amekuwa namna gani? Na ukumbuke huyo mtu ukikubali kuwa watchman na ni watchman wa Mungu, wakati mwingine utapata taabu. Na I'm telling you, you are right. Utapata taabu. Utapata taabu. Watchman wa kweli atapata taabu, lakini mwishowe atapata na yeye atatunukiwa na furaha. Watchman atakayekuwa sawa atatunukiwa. Kwa hivyo, je, mimi katika Gema, sababu niliambiwa sitakaa kwa muda mrefu, mambo ni mengi. Leo nimekataa kuwaambia nilikuwa watchman na nimekuwa watchman hata leo. Ni mfano kidogo, nilifanya mambo magumu. Hata leo nikizunguka Kenya naona really there is lots of land. Haina mtu, ninasikia ni ya mtu mmoja, watu wawili, hata sijui ni ya nani. Kwa hivyo I'm innocent. Hata ukija hapa kwetu hapa land kubwa, nasikia watu wengine hawana land, si ndivyo? Umaskini unaendelea. Na katika Gema tulikuwa tukisema our work is working towards a united Kenya by promoting understanding and cooperation among the Kenyan people. That is our work number one, working towards a united Kenya by promoting understanding and cooperation among the Kenyan people. Hiyo ilikuwa number one. Cooperating with other like-minded organizations from all parts of the country towards national cohesion. Hii cohesion haikuwa imekuja. And we are here and we are there for. Wale naona wako hapa wa mbele yangu wanajua mambo hayo. Na tena tulisema ya kwamba to promote mambo ya research ili tujue ni nini kinaleta shida kati ya watu wetu, ili tu establish mambo ambayo Yanaleta kuandikishwa kwa citizen wetu na watu kupata kazi na watu kuwa sawasawa katika nchi hii yetu. That is our goal. Why are we not doing that? Why are we failing? Why have we not succeeded? Mimi ninaamini ya kwamba tuna kitu ambacho kinatufanya tusiendelee. We cannot continue being followed by poor people around us na watu ambao wana taabu ya kutosha. Hatuwezi. Kenyatta alikuwa amesema ya kwamba tutapigana na umaskini, tutapigana na magonjwa, tutapigana na mambo ambayo kutojua kusoma na mambo na kuandika mambo haya. Professor, you are here from the University of Chuka, and I know you are here and other professors are here. What is wrong with us? Tumechukua parliament, tumechukua government, tumeiongoza kama watu wa Mount Kenya. What is wrong with us? I think watchmen are not doing it well. Have we been compromised? Watchmen, are you compromised? I think so. Let us accept you are being compromised. Nani atakayesema mambo hayo? La pili, ukumbuke ni Mungu anachagua kiongozi. Akichagua kiongozi, it is confirmed. Na ukumbuke si ya mara Mungu alipomchagua Sauli, na hiyo inatufundisha. Sauli alikuwa mtu mzuri, akafanya kazi, mwishowe akaanza kudisobey Mungu. Na ukisoma katika kitabu cha Mungu tena, nisije nikakosa, Samueli wa kwanza mlango wa 15, utasikia vile Mungu alimwambia Samueli, alimwambia Saulu akafanya kazi. Saulu alipokwenda huko akakuta mambo ni mazuri. Akakuta mfalme huyo Agagi, na yeye akamshawishi, akaniambia, utaniulia nini bwana? Na ukitaka vitu chukua, ukitaka ng'ombe na mbuzi zile nzuri chukua, chochote upendacho chukua. Na watu wakafurahiwa na mambo hayo. Alipokuja akayachukua ng'ombe hizo na mambo hayo akapeleka nyumbani. Mungu alikasirika kwa sababu alimwambia, ukienda maliza yote usichukue, usichukue chochote, rudi, ni mambo yamekwisha, waulia how finish, kuja na kazi yangu nimekwambia. Na yeye akafanya vyake. Mungu alimwambia, kutoka leo nimekukataa, nimekukataa. Akamchagua mwingine, na alivyomchagua ninaona kama ni mchujo. Walikuwa watoto wa Jesse wakafanywa mchujo. Hayo mchujo ukafanywa, wanaletwa, wewe ondoka, mchujo ondoka. Mimi sikusema wewe mtu aliyekataliwa, usichukue vibaya, lakini nasema ni mchujo. Mchujo ukafanywa hivyo, Daudi akaonekana ndiye akachukuliwa. Sauli alikasirika kwa huyu ambaye amechaguliwa, alimtafuta, alimtafuta. Kwa hivyo ni kuonyesha jealousy si ya leo, ni ya zamani. Alimfuata hata alitaka kumuua. Sasa nataka kusema na kuuliza, ikiwa wewe ni mmoja anayetaka kazi, umechaguliwa haujachaguliwa, are you really wanting kazi au unataka, umeitwa na Mungu utuongoze? Watu wanaotusumbua MCAs, parliamentarians, Senators, governors, hata ninaona wengi sasa wanataka kuwa president, na hata hao kweli wamesikia mwito wa kutuongoza au wanataka kazi? Kama wanataka kazi, mbona sisi sasa tunasumbuliwa na watu wanataka kazi? Mimi nikitaka kazi ya polisi mnakuja kunisaidia? Mbona hamnisaidii na mimi nataka kazi? Nikitaka kazi ya profesa, mbona nyinyi hamtaki mimi niwe profesa na niwe vice president na niwe vice chairman au vice president wa skuli hizo ambazo ziko hapa, na nyinyi hamnisaidii? Lakini nikiwa MCA nasikia kuna shida, sababu nataka kuwaongoza, na nyinyi mnasema lazima tuongoze. Na wewe unataka mtu huyu atuongoze kwa sababu umepewa pesa kidogo. Pesa kidogo, hulali, unakunywa pombe, unalala, mambo. Sasa tumeitwa kazi ya Mungu ya kuongoza watu wetu watoke Misri waende Kanani, au tunataka tuwe viongozi wao? Wale ambao Mungu aliwaita, kama tunaambiwa hata Musa alipoitwa na Mungu alikuwa amekataa kwa sababu aliona kazi ni ngumu. Why are we I can't understand. Kwa kusema kweli, President Kenyatta aliponiita niwe mbunge, nilikuwa Mombasa. Nikaambiwa unaitwa na simu hapa ya president. Akaniambia, sasa nataka wewe uje tufanye kazi pamoja. Nikamwambia la, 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 la. Hiyo kazi ni kubwa sana, siwezi mimi. Hiyo ni kubwa sana. Nasema unataka nani? Nakumbuka I was stupid enough. Nikamwambia kuna watu wengine ambao ni wazuri kunishinda, wanaweza kazi hii. Na yeye mzee alifanya vizuri, akalia kama nani? Nikamwambia fulani, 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 nikataja mabishop na moderator, wote walikuwa watu watatu. Sasa aliniuliza swali ngumu, wewe ndiwe president wa nchi au ni mimi? Nikamwambia sorry Your Excellency. Aha. Sasa unataka nini? Sasa mwishowe nikamwambia hebu niulize bibi yangu. Akaniambia yuko wapi? Nimuite? Nikamwambia usimuite, ni mimi nitamuita mwenyewe. Haya, nikamuita. Lakini alisema kitu kimoja, wewe ukija parliament sitaki uwe kama watu hawa, nataka uje na kile kitu ambacho unacho, na mimi nimekuchagua, uje ulivyo na utoe kitu hicho ulicho nacho, watu wangu wapate mambo kama ulio nayo. Hiyo ndio tu. So I went to parliament. I tried my best to live as I was. Huko kuna mambo mazuri we, hata ukienda safari nakuta we, sitaki kuambia. Anyway, you know it. Huko ni mazuri, lakini niliona niishi nilivyo. Watchman, watchman, umesimama wapi? Watchman, watu wameuliwa au wamekufa? Watchman, Kenya endelea sawa au haendelei? Watchman, ukienda nyumbani kwenu mountain na huko kwingineko, tutawaambia watu wetu wajitokeze waombe Mungu na wachague aliye sawa, au tutawaambia chagueni mtu fulani kwa sababu amenipa sukari na mambo mengine. Hiyo ndio watchman tumeitwa, na pia tuendelee tuulize mambo haya yaliambiwa to provide, facilitate for recreation, understanding, acquire any movable, acquire and Anything that is possible to help watu kuendelea na mambo yetu ya kusaidia watu wapate mambo ya kuwasaidia na tuwaulize mambo mazuri. Mwishowe, ikiwa watchman useme, I'm trying to tell you my own experience also. Siku moja, sababu mimi ninaamini hivi hata leo, uwe na mashamba mengi, 1,000 acres, and those with the 1,000 acres wasinichukue vibaya. 1,000 acres, 500 acres, na shamba hilo hufanyi chochote, na shamba hilo linalala. Nikauliza, is it fair? Na wengine hawana. Ni miaka 40 iliyopita. Nikaenda nikamwambia Minister Angaine, late Angaine, lakini alikuwa Minister of Land. Mimi minister naona hivi, sioni ni vizuri watu wawe na mashamba makubwa mengi, na kuna wengine ambao hawana shamba, na shamba ni ya Kenya na nchi ni ya Mungu. Akaniuliza, unataka nifanye nini? Aliye na zaidi ya ekari 100 na halimi, shamba hilo lichukuliwe lipewe watu wengine. Haya, na wale ambao hawana wapate. Tena mtu kuwa na mashamba zaidi ya moja, ana shamba hapa, ana shamba pale, ana shamba huko kwingineko, ana mashamba mengi na wengine hawana, hiyo si haki, wengine wapate. Ehe. Sasa akanielewa. Akaniuliza, ni nani walio na mashamba kama hayo? Nikamwambia, mmoja ni wewe. Haya. Na mwingine nikamwambia, na wao ministers have got land, na walio na pesa wanazo. Ehe. Na mwingine nikamwambia, hata wewe unajua. Akaniuliza, hata yule mkubwa zaidi anayo? Nikamwambia, hata yeye anayo. Unataka na sasa nini? Ni mseme mambo yao si sawa. Na yeye, wajua politics ni nzuri. Akanifanyia hook. Akanitia katika hook yake. Ndoano. Akaniambia, unataka nimwambie? Na mimi nilikuwa si mwerevu zaidi, kwa ndio mwambie. Haya. Akaenda akamwambia. Alipomwambia Lawi, huyo kijana ambaye mmemchagua kuwa katika bunge lako, anasema wewe una mashamba mengi. Yeye hakusema yeye mwenyewe anayo peke, Angaine hakusema anayo yeye, alisema, nasema president ndiye aliye na mashamba. Akaulizwa na yeye, alikataa, amekuja kuuliza na mimi sikumpatia. Akasema ni sababu ya fujo yake. Najua siasa ndivyo ilivyo. Sasa president hakufurahiwa, akauliza, mbona hakuja kuniambia mwenyewe? Namna gani? Sasa nikaelewa president hana furaha na mimi. Sasa nikajaribu kufikiria, kwa sababu siku hizo zilikuwa za zamani za shida. Nikaona sasa mimi niko huko nimehamishwa. Uoga ukania, na nilikuwa ndume, uoga ukaniingia. Sasa namwambia bibi yangu, kwa sababu nitakwenda huko, nitahamishwa, inawezekana, ni afadhali nianze kulala chini bila kulala kitandani, nizoee. Yes, Brigadier, nitafanya mambo hayo. Sasa, wajua vilikuwaje? Uoga uliniingia, nilienda kwa Kariithi very early in the morning, ofisi yake, nikamwambia, sasa ninaona mambo yangu yamekwenda vibaya, si unisaidie? Aliniuliza, nikusaidie vipi? Nimesema mambo haya na haya, na president ameyajua na hafurahii. Akaniuliza, je, Ulitaka ayajue? Unaamini mambo hayo? Nikamwambia niyaamini. Mbona unaogopa asikie? Mbona unaogopa asikie? Nikamwambia naogopa kufungwa. Ulijua ukisema mambo hayo unaweza kufungwa? Nikamwambia ndio, lakini sijui sababu gani nilisema. Mbona ukasema mambo ambayo huyajui? Sasa niko shidani. Akaniambia kama unaamini hivyo, endelea kusema hivyo. Na hata president mwenyewe anafurahiwa na watu wanaosema ukweli. Kama mumwambii ilivyo si vizuri. Wewe watchman, ukiona adui anakuja na mkubwa wako amelala, utakaa kimya bila kusema? Si utasema? Utapiga firimbi hata akiwa amelala. Adui anakuja, mkubwa ondoka, piga firimbi. Nyinyi watchmen tunaambiwa tukapiga firimbi bila uoga. Thank you. God bless you.
Makofi tena kwa Bwana Bishop. Thank you very much kwa kukeep time. Habari yenu ya asubuhi. Mlala vizuri? Bishop ameongea mambo ya social decay. Nchi yetu lazima maĩ macoke ku? Maĩ macoke ku? Maĩ macoke mukaro. Rũĩ, ithe rũĩ tũmai. Kwa hivyo, it is you people, the clergy, it is you people, the elders, to carry that task. Because tukianza kujifunza kompyuta peke yake, nchi itakwenda. Thank you very much, Bwana Bishop, kwa hiyo mawazo yako. Sasa tutaenda kazi yetu mbele, na kabla mimi kuendelea na kuintroduce the next presenter, tuko na kiongozi mmoja wetu, member wa Citizen Participation in Security, ambaye alikuwa amebaki huko Ria. Najua sisi wanajeshi tunasemanga main na rear. Pale commander iko sasa ni main. Na pale 2IC au namba 2 wako inakuanga rear. Alikuwa rear, naye akuje hapa atuambie yeye ni nani na asalimie nyinyi. Madam Nuria.
Asante. Habari zenyu wananchi. Naitwa Nuria Abdullahi, mmoja wa hii member wa hii timu. Asante. Nilikuwa Malindi nikifunza akina, mimi ni mwalimu, huwa nafunza mambo ya amani, na zaidi nimefunza akina mama katika kaunti saba, wale ambao wanakuwa affected na mambo ya terrorism. Ni trainer wa anti-radicalization and violent extremism, so nilikuwa na train akina mama wa Lamu huko Malindi wa 100, kuwafunza vile wanaweza kuelewa ile madalili ya kuonyesha kwamba mtoto anataka kuharibika ama wananchi ama kuna shida. So ni mambo tu hayo kueneza amani katika nchi. Asanteni.
Thank you very much, Madam Nuria. Before I invite the presenter, msifikiri discipline ni ya jeshi peke yao. Discipline ni ya kila mtu, because discipline is success. Kama ukitaka kufaulu ulimwengu huu au nchi hii, lazima ukuwe na discipline. Na discipline ni nini? Discipline ni kutii amri. You obey instructions. Today, hatutaki kuona ati watu wakienda chai, wanaenda kutafutwa na memba wetu, Wamekaa huko, hataki kuingia kwa class, kwa hall. Kesho asubuhi hataki meza inakuwa empty, ati because watu wameenda Nairobi hawajafika in time. Discipline ni perseverance. You have to persevere. Hata kama ni kulala hapa kwa baridi ya Naivasha, you make sure that you are here in time, because hii ni kikao ambayo serikali inatumia pesa mingi sana. Kweli au urongo? Na sisi tunataka kujaribu kurudisha nchi yetu, na ni kazi ya nyumba kumi irudi laini. Sasa tukiachilia nchi inaenda, tutaenda wapi sisi? So discipline, kila mtu ajue ya kwamba ni kama security. Security is for you and me. Discipline is for everybody. Hata ile instructor atakuja hapa, mwalimu ana present, naye atakuwa na discipline. Nikimwambia ni 45 minutes, anafuata hiyo amri. Au namna gani? Na nyinyi nikisema mpigie makofi, hapana piga nusu, mnapiga yo. Bas, ladies and gentlemen, discipline is one of our subjects in training. Na mnajua mimi nimekuwa kwa hiyo miaka mingi nikisoma, lakini watu wanafikiri ni jeshi tu inasema left, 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 left hand, right hand. Never. Ukiwa na discipline umesucceed. Na usikuwe mlevi sana, because ulevi sana tena naye hata ukiwa na discipline inaharibu. Mnasikia? And that's why our society must be taken care of. Ladies and gentlemen, it's now my turn to invite Professor Erastus Njoka, who is Vice Chancellor, Chuka University. Welcome, Professor. Makofi kwa Professor.
Thank you very much. God is good and all the time, because it is his nature. I know you don't know me. My name is Erastus Njoka, the Vice Chancellor of Chuka University. I am also the chairman of Ameru Professionals Association. Ameru Professionals Association is Tharaka Nithi and Meru County professionals. And I'm a member of Njuri Ncheke. I'm a Njuri Ncheke myself. Now, I am very delighted to have been invited to this important meeting today. In fact, it has been continuing. It was in Embu, and I take it to be very important. Now, sijui nitaongea kwa Kiingereza au Kiswahili. Ni mix ili nikizungumza watu wasipotee. Nichanganye, ni sawa. I will mix the languages. It's good to know who the person is. I used to work in Egerton University. I was the Dean of Agriculture. You know, agriculture is a big thing in Egerton. In fact, it's the best in Kenya. Before I was taken by the government to Chuka to establish a university. And now I am there and working very hard to make sure that our country develops, because I teach students from 47 counties of this country. Now, I would like to thank the chairman of the Committee on Implementation of Citizen Participation in Security, because he is very busy and very actively involved in making sure that Kenyans live in a secure environment. Hiyo ni muhimu sana. Mtu anaweza akapatiwa kazi na alale, lakini yeye hajalala, anafanya kazi mzuri na ametuita. I am also very happy that hapa kuna mixture of young people na old people, because that is the best mixture. The old people give the young people knowledge in a succession manner. Young people sometimes rush. They say there is no experience. They say experience is the best teacher for a fool, which is not true. There is something called experience.
When somebody is confronted with an issue, the first thing that goes to the brain is where it has ever taken. He gives examples within a short while, and the answer comes. So experience is very important. And the people who have talked here, Mr. Kaguthi has a lot of it, and you can feel it. Bishop Lawi Imathiu, he has gone through many things with a lot of experience. And that is what the young people should know, because we are aging. We are not very young. They are old men. They are our libraries to some extent. And we are also not young. I would like to mention that the Bible, I am a church elder, says a metal is sharpened by a metal. It can't be sharpened by anything else. So we are here to be sharpened. And some people wanasema, mimi ninajua kila kitu, I can't run from anybody. That is the wrong thing. In philosophy, they are called agnostics. I don't know what they are called kwa lugha yetu ya Kikuyu, Kimeru, Kiembu, and so forth. They are called agnostics. And that is kind of behavior is called agnosticism. Wakati mtu anasema mimi nina akili yote, siwezi. We are reminded every time. We are reminded, and sometimes we get new knowledge. Even the Bible has been read for many years, and it keeps on changing. The meaning changes depending on the environment, but it remains the same Bible. So we are reminded every time, and today we are here in that form. Before I talk on sociocultural values, I would like to start by saying that we are here because we are a government. Somebody may worry, what is he talking about? We are here because we are a government. And I will mention 8 governments which exist. Number one is yourself as an individual. You are complete. You can be sued and you can sue another one. The way you are, it's like I am seeing that lady and Mzee hapo, those are two governments. Mzee can decide to be a good man because he is a government on his own. And he can decide to be burnt. He can decide to be a man of quarrels or decide to be good. He can decide even to take everybody to court because he is a government. That is one. The second government is your family. Where you come from, you are members of the family. And it is very important that everything comes from the family. When you are a family, you sit down and make minutes with your people, the father, the mother, the children. And those minutes are binding. It's law. And it can take the family far. Everything good starts from there. If the family is weak, if that government is weak, the whole society becomes weak because it is the bedrock, it is the foundation of everything. And we people from Mount Kenya should make sure that that is done well, the family, because it's a government. The other one is something we call a tribe. A tribe can also be a government. They sit down and they talk things. The Merus can sit and say, we are being mistreated. We are sidelined. The Kikuyu can, and other people can say so. And it becomes an issue because it's like a government. The other one is the region. Like now, here we are talking of the Mount Kenya region. It is also a government. If we sit here and make minutes and resolutions, they become binding because it's a government, the region. The one Bishop Lawi Imathiu has talked about, he is representing, and many other. And I am very happy that the government recognized that it's good to have dual citizenship, so that when a person from this region goes to America or to any other country, he is recognized as part of us. It has some disadvantages and many advantages, so that we don't lose people. The Israelites, are like that. Even if an Israelite is in Ireland, is in America, he remains an Israelite. And he knows he is from that nation. It is a government. Wherever they are, they can be gathered. They may not be seated at one place, but when they are called, and they can be called, it becomes a government. But it should also love other people. It should respect other things. The other one is the church, which we know very well. I can see pastors are here. The church is very important. It can change things. It can change our country because it is a government. And it does many things and makes resolutions. Like the church where I come from, the PCEA sometimes making big resolutions and reads them at the end of the General Assembly because it's a government of its own. NGOs can also be in governments. They have their own organizations. And then recently we got now number 7, the county government. The county government is a government which is known even in the constitution very well. The others may not be known in the constitution, but they exist. So that county government can do resolutions. Even they have an assembly where people select different people and then they go and discuss their issues. And then the national government, which the organizers of this belong to, we all belong to the national government, which does good things for us. And now the eighth government I am seeing is those Nyumba Kumi, because those people, the 5 families gather and make resolutions. So what we are doing here is very important because of we are members of the same family. And I would like to say that in a book written by a man called Chinua Achebe, he said that it's good for clansmen to meet or kinsmen, because if people do not meet, they develop differences. Like now, you are meeting here, we'll make sure that you know each other. But I know for many years, you have never met. And as a result, many bad things can happen because you don't strengthen each other. And this will help us. Maybe now we can go to the slides. And you can help me, there is no pointer. You can jump the first. Okay, you have gone very far. Yeah. Yeah, oh, you can jump that one. Now we go to this one. Is what I have sent. It is very important for people to meet. If they don't meet, they develop differences. And they can be very weak. They can end up not even passing information to the young people. Okay, let's go to the next one. Okay. So that author of the Chinua Achebe said that he fears that young people, I fear for you young people because you do not understand how strong is the bond of kinship. You do not know what it is to speak with one voice. When we are here, we speak with one voice. We discuss issues which afflict each one of us. Mambo yale yote yanayopinga, mambo yale yanaweza yakatufanya tuwe na maendeleo. Tuna discuss hapa. Mambo kama dhagari, mambo ya kutokuwa na nidhamu, yote yanaongewa hapa. Okay, hebu tuende mbele. Now, we gather here today because we share a common origin. I was told that one time we were children of one person, all of us in the world. And we people of Mount Kenya, from history, we came from a place called Niger Delta, that is towards Nigeria. And from there, people went up to the Congo forest, lived there for some time. Then from there, they went to the Indian Ocean coast.
To the south of Kilimanjaro, went to the coast and went upwards and settled at a place called Shungwaya. So we were all living in Shungwaya. I don't know the mechanism that meant the Mount Kenya people go up and settle in Mount Kenya. Where we are today, we have a shared language. It's the same language with different dialects, the same people. We have similar challenges. And also, our destiny is one. Our destiny of uniting with other Kenyans, uniting other Kenyans, because we have to do it. We gather here to do because of the desire to have a prosperous Mount Kenya region and Kenya at large. In fact, if Mount Kenya becomes rich, the other country will also become rich. Because that is where everything is. Is where we have the mountain. Mount Kenya, the biggest water table is in Mount Kenya. So even the name Kenya, you all know where it came from. Is a Mukamba called Kivoi, who was asked by a Mzungu, what is the name of that mountain? From very far, from Kitui. And he said it is called Kenya. The Mzungu could not pronounce Kenya, so he said Kenya. Up to today, it remains like that. Some people have a controversy on the name, but that is the right thing. It is from Mount Kenya. So we should become good examples to other people in the nation. We gather here today to remind ourselves that we must speak in one voice. Speaking in one voice. If we don't speak in one voice, we won't even become good examples to other people. You see, now the Miji Kumi is small. Now the Miji Kumi has become the region, which is very important and very effective. Of course, the Miji Kumi has to remain there, and we go round, round until it is like that. And we have to, you remember the Tower of Babel? If we don't speak in one language, if we don't say the young people should work, they won't work. And it will be very unfortunate. If we don't say beer is banned, even if the government tells the police to arrest people, they will be arresting people and they can't arrest all of them because there are very many. They are in thousands. Even they don't have anywhere to keep them. But if we discourage them, everything will work. We gather here today to analyze our past. We have to see the mistakes that we have done in the past and look at our present situation. Where are we? And pursue the future with hope. In fact, some people say that Kenya has not developed at all throughout ages. But I don't believe, because I have been there. There is a time when in our village we used to have huts. But now we have a big change. And then it changed to Mabati houses. From Mabati houses, stones. And some people say from independence, we have never developed. We have developed. Maybe we may lose blessings because we don't thank God for where we are moved from. If you look at Nairobi City, I used to come from abroad. One time in 1990, when you are coming from outside the country, you land, and I stayed abroad for 10 years, standing. I was in school. I found people without shoes. Then they looked funny. But when I compare that time and now, I can see people who have no shoes. And we are saying we are regressing. We are moving forward, but there are things that we can do and move even in a better way. So we have to thank God for the past, because He has moved us very far. We didn't have many storied buildings in Nairobi. If you go to New York, those who have gone to America, I was there recently, 3 years ago, you will find that Nairobi has even better houses than America. You will find that Nairobi has better houses than Britain. Those who have been in Britain recently, they are very old structures. And here in Kenya, we are doing very well. But there are some things that we can improve on and even become better.
Today we examine our socio-cultural values. What are these socio-cultural values? What are they? There are several of them. I will mention them and later go one by one. One of the values that our people had is hard work. The other one was unity and teamwork, respect for elders, respect and protection of the environment, protecting leadership, care of the people who are disadvantaged, integrity and transparency. Because if you have no integrity, nobody will ever value you. Whatever you say is useless because somebody cannot trust you. The community cannot entrust you at all. And the other one is fear of God. Those were our values. Now I will look at them. The Mswahili saint. Mswahili has been very clever because he says, "Kikulacho kimo nguoni mwako." Even when you see people fighting, they are not people from very far. I am told they are friends who fight. You are friends. You fight with your friend. There is nobody from far who will fight you. So a person without a culture is a slave. And that is why our government has allowed the local radios to work. I won't go to the details of how important the person's language is, but it's important. One writer said that when you are sick, even if you are from America, and then you go to where you are born, you sleep there. Then you start breathing the air which you breathed when your mother gave birth to you, and you cried. And then you hear the voices of your people talking your language. He says it has a healing balm. Healing balm is you get cured. And if you are sick, you will be cured. So it is very important to know that. Sociocultural values are the commonly held standards of what is acceptable or unacceptable, important or unimportant, right or wrong, workable or unworkable in a community or society. By their very nature, therefore, socio-cultural values are the fabric that holds the society together. Those things I have mentioned, they hold the society together. Without them, we can't go very far. Kitu kile kibaya sana chetu, hatukuwa na writing. Watu wetu hawakuandika anything. So we lost a lot. Hawakuwa wakijua huyu mti una dawa, walikuwa wakijua huyu mti una dawa. So tulikuwa tukipass information from one person to the other. In Africa, only one country could write, and that is Ethiopia, which has a language called Amharic. Watu hawakuwa na writing. So hata ukiuliza your great grandfathers to tell you your genealogy, you don't have, because there was no writing. Ni vizuri mzungu alikuja akatusomesha kuandika. And not that we were foolish. It was our system. We were living like that. And because we used to keep our knowledge through oral narratives, stories zile tulipatiwa, proverbs, riddles, then chants and songs. So that is how it is. Na ningetaka kusema ya kwamba the most important value for our people is hard work. Na hiyo imekuwa sawa kabisa. Watu wa Mount Kenya wanajulikana kwa hard work. Hata awe wapi, utakutana na hard work. And one writer who I love so much, he was an Indian living in America. He died in 2015, called Zig Ziglar. He said that you cannot get what which requires effort without putting effort. And it is very dangerous to have riches when you have not used any effort, unless you steal. And our people do not believe in that. There are only a few people who have decided kuiba. Not everybody. Because if we steal, it can't work. What of if we say If we are not Christians, we say, hebu zote tuwe wezi Kenya, because you have stolen us and you have become rich. Let us all of us become thieves. Will we get anything? We become poor, and it is a wrong concept. Because we people of Mount Kenya believe that you can only get resources after you have worked hard. And it is what Zig Ziglar is saying. It is our best value. And I would like to say that in countries that have progressed, we don't have idle people. If you go to America, you can't see young people loitering around marketplaces. It is upon us now, tukiwa nyumba kumi, tukiwa Mount Kenya region, to tell our governors that we are not happy when our strong people are walking. At our place, young people go early in the morning to chew miraa. And later in the day, you see them borrowing old women money and old men. People who have no energy. And this is a person who is very powerful. We should tell our politicians not to empower them. They, in fact, empower them temporarily, some politicians. They give them a few shillings. They sometimes drink and start shouting in meetings, or they are given relief of 200 shillings, and that does not help. In fact, it doesn't improve our economy. So, hard work, something has to be done. And if it goes to Nyumba Kumi, I know it can be done so that those people who go to towns to work there, because they later become very dangerous, because they need to eat, they need money. They have to be forced to work. I don't know whether it is constitutional. You know, there can be a constitution which allows somebody to do anything. Even if he comes and naked and lies here, you say it is a constitution, which can be very dangerous. Or he is allowed to do that. We people of Mount Kenya, let us become role model in making sure that our people work, whether it is finding them for working without working or not. But I am told women are the best in power for that, because they can deny somebody food. If you are not working, they are the ones who cook. And somebody will be told you can't eat if you have not worked. And because from the very beginning, the Kikuyus, the Embu, the Meru, all of them were eating out of hard work. So that is our great value, which is reflected by that man. Maybe our chairman will look at it on how to make sure we don't see young people rushing to town, and some of them even hindering people from moving on parks. You find somebody holding the bag of a woman, saying that enter into this vehicle. And out of that, he gets 20 shillings, which is not true. He has not worked, because the person who was traveling knew where he or she was going. There's no work done. It's poverty. It's a big issue that we have, and it is our value to work. Okay, let's go on. Just take it back a bit. Now, in fact, we have regressed, and we have to think about it. Now, we people of that region, today I'm talking as of that region. Sometimes I talk about the whole Kenya, because I have said it is right to talk to your people on an issue. Our people were hard workers. They were even involved in industries. These days we don't have an industry. Like now, if I mention, in agriculture, they were in agriculture, farming, yes, they are still doing iron smelting. Our people used to make needles from iron. These days, nothing. We are not doing it, so we are losing. Our people used to do basketry. Basketry, kutengeneza basket. And I am told that kiondo, which was made by a Mukikuyu, was patented by a Japanese and got a lot of money. They used to do it.
Now nobody is doing, and the way they were beautiful, even if they are being done, very few. Pottery, making pots. Pots are very good. When you cook food from a pot, you take the minerals. As you cook, the soil enters, and it has important minerals somebody starts drinking. If you put water in a pot, you take that water. Now we are taking water from sufurias, some of them with aluminium, and they cause cancer. We left that kind of and it can work. Then trade. People are doing business. We know that very well. They were selling things. And if a Mzungu comes here today and he says, "I want to take my things," and you are left with yours. If he commands, he comes here, he says, "I don't want to take anything which is made by a Kenyan. I want to take my things." All of us will become naked because he will take the clothes, the shoes, and then I think we will go bending because there is nothing. Even the cup I am seeing my friend with, it will go, and the shirt. Kwa sababu atajua, sema, "Mimi nimekuja kuchukua vitu vyetu, vyangu." We have stopped doing these important things and they can be returned. Even iron. That one is a national issue. The iron industry. I am told there are some parts in Kenya which have iron. We can talk to the government so that we have such an industry if we have reasonable iron in Kenya. Our people can also do it, smelt it. But now the old men who knew about it are dead. We were left with no information. Let's go on now. Now, the good tradition of hard work has been destroyed by corruption in the police force recruitment and government offices. We have a lot of corruption, and we should never support it because it's a cancer and it's destroying everything. Some people pay money for somebody to become a policeman, not knowing that you are taking the person to death. I saw how the policemen were being recruited. Somebody is told, "Can you close the eye?" You know, there is somebody who can never close the eye. You are told to close one eye. Then he opens all of them. Now, if such a character becomes a policeman, when there is confusion, he can never shoot anything because to shoot you have to close one eye. So you can try and check whether you could have become a policeman. Me, I can do it, although I am not a policeman. It's a genetic thing. Then the person who cannot change the eye becomes a policeman. You take your sons and daughters to die. Then there is another genetic problem with the leg of a person. If you have a flat foot, you can't run because people run with the fingers. In fact, the horse runs very fast because it has what you see, the hoof is the middle. Is this finger, the middle one. It stands. That's why it stands like that. All the others became ziliharibika, zinakuwa vestigial. So Mungu ameijengea hii na inasimama na the middle finger. That's why it is suspended. Now mtu ameenda polisi akiwa na flat foot na hawezi akakimbia. So kukiwa na kitu fulani na ni lazima akimbie, yeye atakimbia hivi hivi, alafu anamalizwa kwa sababu he can't use the fingers in running. Corruption is very bad. Taking money which is supposed to do important things, our government does not allow that. There are individuals who do it. Let us tell our people not to try it because they will destroy everything. Excessive consumption of alcohol and drugs. In fact, it has been mentioned here. That is the other thing that we should fight very hard. Somebody told me that the population of Central Kenya is going down because of drinking, it may not be true, but it can be banned. It can destroy our people. Drunkards do not work. If people are taking opium, opium destroys people. They become what the Mzungu call zombies. We create people who cannot do anything. So if our region has to be vibrant, we have to have young people who are strong, who can think. The British government sometimes did a lot of bad things to people. In China, they created something called the Opium War. Because Chinese were very many, they were in billions. The British government planted a lot of opium and then took it to China in bags. Within 5 years, all the Chinese were foolish. They became foolish. And the Britons took over. So if we encourage this thing, our region will die. And some people, a few people will gain and they will die. The region will die because strong people will not be there. We will be having zombies. A zombie, if I may describe, is like a person who has been buried in a pit, then all of a sudden wakes in a bony manner, in that form. That is how opium does. And drugs. Even if somebody is taken to a rehabilitation center, one can never recover. And because the brain, I am a biologist, the brain has 10 billion cells. And the brain cells replicate for only 2 days after birth. So you remain with those ones. If you destroy yours, you can't repair. They are not like the body cells which replicate. You know that very well. And just like the sex cells, they are like that. The ova of a woman. Within the first 2 days, that is the end. Whatever one hand is like that. So if somebody has destroyed the nerve cells, the nerves of the brain, the 10 billion, you destroy, let's say 1 billion, they can never be repaired by anybody. You will just be given a relief. If we get 1,000 people, even 2,000, who are now walking with the tongues outside the mouth, it becomes burnt. So the people who are encouraging that thing, they want our region to die. We want normal people who can work and help our country. Now we go to the... So let us fight the drugs. And talk in one voice, discourage. If all of us discourage, it will end. Can you go ahead a bit? I can see 5 minutes, they are enough. Okay, let's go on. Unity and teamwork. We have to be united. We have already seen that because umoja ni nguvu. We hold such meetings so that we are okay. Sometimes people are politicians. They bring divisions. Like the way the Mzungu brought divisions. They may talk very bad things about the Kikuyu, about the Meru, about other people, because they are trying to divide the people. I have told there is a story of a man who wanted a family to break. So he gave a story. He told the wife that the husband had a wound somewhere, had a wound at the armpit, and the man has been hiding because it was a bad disease. And the man told that gentleman, no, the woman, that, no, the one who had a sick armpit was the man. And the man was told by the same character told the wife, if you go at a particular time and you open the armpit, you now get that wound in the man. And The man was told the time. So at that time, the woman went and opened the hand. You know, the man woke and said, "Oh, you wanted to poison me. I knew." And of course, the woman was beaten to death by the man, which was very bad. People can try to break others for their own interest or break the unity. Let us not allow that to be. And if we have such meetings, it will never happen. We will always remain together. Let us go on. And we need to set our goals in order to succeed. We want to thank the conveners of this caucus and hope that we will have annual conferences. Let's move very fast now. Yeah. Respect for elders. These days, people have lost respect for elders, and that's when we are getting it wrong. We have different names for our elders. In some cases, when a man becomes old and he has white hair, people think he is a witch, so they kill in some places. When that is the father, is the grandfather. In the coast, I have heard of such things. So instead of respecting the wazees, it becomes bad. Let's go on. We can never succeed if the old people, the young, the professionals do not come together. So this is an important meeting that we are here. And our wazees, with all the wisdom, are passing it slowly. Youth. Okay, let's go on. Now, respect for leadership. Leadership has to be protected. And we have to respect whoever is the leader. Because at one time, you can't have two leaders. It is only one. And we have to respect that leader who is there. It is very bad to insult a person who is leading other people, even if it is politics. You don't need to insult a leader. And we avoid centers of power, whereby in our region, you know, it has never happened. You find a woman and a man trying, not a woman, a mother and a son, vie for MPship. It's good for them to sit at home as they are in government and decide instead of doing that. We should teach our children not to do that. Kama mama anataka, unampatia. There is a time when there was a Kikuyu song which was saying just down there. It was saying, I was a small man. "Nĩ gĩconoko na rĩngĩ nĩ gĩconoko kĩa mwana magĩcunana mũka na ithe." You know it very well. Now, as a family, because we are one family, we have the responsibility to identify and nurture leaders. Leaders who will help us. All times, because once they help us, they will help the whole country. And a leader can be known. If a person has no history of good things, he can't be a good leader. And in form of civic education, a leader is a person in our thinking who fears God, because if you fear God, you can't do wrong things to people. Then a person of integrity, mtu ambaye ana heshima, anajiheshimu, anaheshimu wengine. Then a person with a track record of doing good things. Kama mtu hajawahi kufanya anything to the community, you have given the person a chance to show, the person is not showing. Hajawahi kujenga barabara, hospitali, anything, na unataka kumpatia kura because he is your friend. And then he destroy the community. Let us check on that. And now let's go on. We have to take care of the disadvantaged because they are part of us. Let's go on. Integrity and transparency was one of our major important issues, and we have to remember it. We have to be transparent and tell our children to be transparent, because that is how our fathers used to do it, and that was an important value. And that integrity has to be developed from the beginning. Fear and respect for the Supreme Being. You all know that We used to pray God. He was called Mwene Nyaga, Ngai, Mwene Ndega, Murungu, and we knew there was God, and it's the same God who we pray now. So somebody who doesn't pray, it can be very dangerous because we have fear of God and we know whatever we do has to be sanctioned by God. And the prosperous nations, of course, respect God. When they don't respect God, things go asunder. Education. That is what we should do more than anything else. Let us educate our children, because if we don't educate them, we won't have good lawyers. We won't have good doctors. We won't have anybody. We will be getting those people from all over. In fact, Israel, a very small country, is smaller than Mount Kenya region, is ruling the whole world because of education. And that is what we should do. Education is the one which will bring us good industries, people who have integrity and everything. So, hebu tutumie pesa kusomeza watoto. Na kama kuna mtoto mwerevu ambaye hana pesa ya kusoma, atafutiwe pesa asome. Because that will be the savior of the region. He will be the savior of the Republic of Kenya. Tunasema huko Meru, guti mwana wa mugongo na wa nda. That is what we say. So, tuachane na mambo ya wivu. Tusomeze everybody who is capable of learning. Na tukifanya business, we do the right businesses. Okay, hebu tuende mbele. And I have come to an end. I have come to the end of my topic. What I would like to ask you is, because we have many values, wherever you are, you are in Rift Valley, in America, everywhere. We share the values. Let our people not forget. Sometimes let us have a meeting whereby we can call people from all the other countries to help us, because they didn't go there to live. Their place is here. Let them be like the Jews, because the Jews get money from wherever they are and they take it to Israel. Let also those people who got that advantage or who are successful in going somewhere come here, and we would wish that we have a meeting with them. Love other people. Let us love all the people of Kenya, because you could have been born anywhere, but God decided that you'll be born within the region. So tuwapende na where they are wrong, tuwaonyeshe kama wana example mzuri tuige, because they are also our people. Do not let other people destroy your tradition of being united. Na ya mambo hayo yote tumesema ya handwork, because we will succeed that way. May God bless you. Asante sana.
Makofi tena kwa Profesa. Thank you very much, Bwana Professor Njoka, for your wonderful words. Nafikiri our participants wamesikia kwamba a country without values is a country without integrity. Is a country that is enslaved. Na Mount Kenya people ni watu who are hard workers, people who speak with one voice. Voice yenu imeanza kwenda kando kando, nyoro nyoro. Na umesikia hiyo ni mambo tulikuwa nayo zamani. Iko rafiki yangu mmoja hapa anaitwa Alfred Kamau na chairman wetu wa Nairobi wa GEMA, Bwana Njoroge, wako hapa. Simama. Na Kamau simama. Sisi na hawa tulikuwa, hata iko mwingine anaitwa Mambo. Pigeni hao makofi. In 2002 sisi hatukuspeak na one voice. Sisi tulikuwa Project Uhuru. Na juu tulikuwa Project Uhuru, Si mliona vile ilifanyika? Sisi wote Mount Kenya tuliongea lugha moja kwa Kibaki. Si tulienda kando na watu wameanza kuregarega. Kufanya nini? Hata huko Meru, mbali mimi natoka, iko jina tunasikia ati oh, oh, lakini ni uongo. Mnasikia? We have always spoken with one word. Hata tangu wakati ya Kenyatta, Jomo, we spoke with one voice. Wakati ya Kibaki, we spoke with one. Na Uhuru lazima to speak with one. Hii ni wakati yetu ya kupaka serikali mafuta. Kweli urongo? Siku ile mimi nitakuwa na serikali, si mtanipaka mafuta? Au namna gani? So mambo ingine na muona Bwana Njoka akisema hapo one voice, because iko watu wengine wamekuwa watumwa, wanaongea too much. Mount Kenya we don't speak too much. Au namna gani? Hata mkitukanwa nyinyi hapana ongeanga, si kweli? So just maintain that. Hakuna, wacha wale wanaturukaruka warukaruke. Na sisi nyumba kumi, we are not civil servants. We are not public servants. We are for the government. Kweli urongo? Thank you very much, Bwana Njoka. Before I continue, because nafikiri baada ya hii tutaenda break, kweli? Tujaribu ku recover time because mliharibu time asubuhi. Ningependa kukaribisha one of our ladies ambayo unajua kamanda, mimi ni kamanda mwenyewe. Mimi si kama Namwamba. Namwamba anajiitanga general, lakini kweli sio general. General ni Nkaissery. Na mimi ni ka general, hata mimi unaniona hapa. Tuliingia siku moja na Nkaissery. Huyo mama akuje hapa because kamanda ambaye Joseph Kaguthi akienda vita anawachanga reserve. Unajua army inapigana ikiwa na reserve. Sasa sisi ndio tulienda mbele na yeye akabakisha reserve. Na mnaona two ladies, Madam Nuria na iko madam mwingine. Nataka ukuje hapa uonekane. Unajua mimi natoanga amri.
Sawa.
Sasa this lady, hata kabla ya kuintroduce herself, iko kitu moja nimekaa na yeye sasa karibu 1.5 years now. Hasemangi mahali anatoka. Si mnaona hiyo? And I'm very proud of Maasai community myself. Mnasikia? Lakini mimi sasa nitasemea yeye because jina yake ni kama ya Mjerumani. Lakini hasemangi ametoka Masaini. She's a lady from Kajiado, na yeye mwenyewe utasikia jina ni kama ya Germany. Karibu madam.
Asante sana, Colonel. Good morning. Good morning once again. Kwa majina ninaitwa Purity Sein Karariet. Sijui ni gani hiyo inatamkwa kama ni ya Ujerumani. Ni hiyo Karariet. Mi naona kama ni tongue twister. I am from Kajiado. Colonel ameniambia niseme hivyo. And I'm a proud Kenyan daughter of Maa soil. Colonel, umefurahi sana?
Nimefurahi, nimefurahi.
I am a member of the committee. Mimi ni member wa committee, but kabla ya hiyo nilifanya kazi kwa serikali. Nilifanya kwa Ministry ya Environment, nikifanya NEMA kama law enforcement officer. Kwanza wacha niseme background yangu ni forensic investigations, ujasusi. Nilipotoka kule nikaenda Ministry of Justice, nikafanya na anti-corruption for quite a period of time. Nikatoka anti-corruption, nikakuwa director wa National Housing Corporation. Kutoka kule sasa nikateuliwa kama member wa committee hii, na tunaendeleza kazi ya usalama wa msingi kwa committee ya Bwana Kaguthi. Kuna mengine mnataka kujua, tutawasiliana baadaye.
Tujuane vizuri, tuzungumze. Mungu awabariki. Asante.
Thank you very much. Twende chai, si ndio? Alafu tu recover time. Mumeze kama kuku. Au kweli? Alafu tuje tuendelee. Thank you very much.